Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Juma Ibrahimu Said, mkazi wa kata ya Sombetini mkoani Arusha, ameumizwa kwa kung'atwa ulimi na mwanamke anayedaiwa kumzidi umri wakiwa wote chumbani, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni kushindwa kulipana kiasi ambacho awali walikubaliana kulipana.
Alioning'ata ni fulani, akamtaja binti mmoja anaitwa Rebeka, kijana wa jirani, ni mtu mkubwa, yani huyo dada ni kwake ni mtoto kabisa.
Ibrahim Saidi Abdallah, baba wa kijana huyo, ameeleza kwamba kijana huyo alirudi usiku wa majira ya saa 7 huku kijana huyo akiwa anatoka damu, jambo lililopelekea kupelekwa hospitali kwa ajili ya kwenda kutibiwa, ambapo kwa wakati huo alikuwa hawezi kuzungumza.
Mimi mwenyewe kwanza naitwa Ibrahim Saidi Abdallah, kijana wangu anaitwa Juma Ibrahim Saidi. Kilichotokea, mimi bwana nilikuwa nimelala, niko nyumbani kwangu kama ulivyonifika hapa umeona. Nikiwa nimelala vijana wangu wakanigongea, wako vijana kaka zake ya huyu bwana. Waliponigongea wakanipa taarifa, bana huku nje, hebu njoo baba nje. Na ilikuwa ni mida ya saa kama saa 7. Nikatoka nje, kufika nje na kwenye kizingiti hichi cha mlango unaona hapo, nikakutana na damu. Nikauliza ni nini? Unaona? Kuna nini? Wakaniambia bana baba, fulani kaumia. Kaumia kafanyaje? Kapigwa kafanyaje? Akasema kaumia tu. Basi mimi nikaitoka, nika mlango wameacha wazi, hao waliompokea mwenzao. Fungua namuona kalala kitandani. Basi nikamwangalia, mbona hana alama? Hana ngeu, hana nini, au sio? Na hizi damu zimetoka wapi? Basi nikawa najiuliza, katika ile kujiuliza nikamwambia kaumia wapi? Huyo mkubwa amesimama hapa, mwenzake akasimama pale analia mdogo wake. Alivyotoka nikamwambia toka, akatoka yeye mwenyewe anatembea. Nikiwa na mashaka labda kaumia mguu au kaumia wapi, au sio? Kufika hapo nikamwambia ni nini, akatema damu. Kutema damu mimi ndio nikashtuka, nikamwambia kwani umefanyaje? Unaona? Yule mkubwa akaanza na yeye kulia. Nikamwambia unalia nini sasa? Si unieleze kilichotokea, mbona huyu bwana hapa nimeona damu. Hapo katoka katema damu. Ni nini? Akasema muulize, muulize, lakini kunifikia kuniambia ni muulize, yule mkubwa akaendelea kulia kwa sauti, akaniambia bana baba nikwambie, huyu bana ameng'atwa ulimi.